Mzee, samahani, naona uko juani au mara sina jambo la
Mimi niko juani. Mwakabia anatakiwa akae kivulini safi sana. Unaambiwa sisi wengine ambao tunatembea juani bwana, unaambiwa unatakiwa unachumia juani, unalia kivulini. Ndio maana Mwakabia anatakiwa akae kivulini.
Sawa, kwa sababu nina shida, haina shida. Kwa sababu mimi nina shida, haina shida.
Una shida gani tena?
Nimesema kwa sababu
Alafu ngoja kwanza, ngoja nikwambie. Mmeona ile jambo lilotokea? Wanawake mnatakiwa mjifunze.
Nini?
Lile jambo lililotokea linaenda kuwaumiza wanawake wengi. Ndio maana mara ya kwanza mwaka gani ilikuja ishu ya desi? Wanawake hamjakoma. Ikaja si ishu ya SACCOS, wanawake hamjakoma. Haya sasa hivi mmeanzisha si upato, sijui mnaenda kuvunja vikoba. Haya mtu kakimbia na hela. Nasikia ameondoka na zaidi ya milioni 6.
Wewe.
Hey, yule mama Habibu. Hey, kaondoka na zaidi ya milioni 6, kafunga pale biashara. Mpaka unakaa unasema mimi mwenyewe ndo nimekuja sasa hapa nataka nijue nyinyi mpo kwenye kikundi kile cha mama Habibu?
Sisi tulishatokaga.
Kaondoka na karibuni na milioni 6. Milioni 6 kaondoka nayo.
Mtihani.
Mtihani sio mdogo, mtihani mkubwa. Mtihani mkubwa kweli kweli. Lakini ngoja niwaambie kitu. Kuna mabenki yanaweza kudunduliza hivyo, hamjafuatilia, na mabenki yanadunduliza hivyo na bado yanatoa na hela nyingine inazidi. Kule kwenye vikoba mnavyoweka hela zenu zinakuwa zile zile.
Sasa wangesema, wangetoa elimu watu wajue, watu hawajui, ndio maana hivyo wanapata tabu.
Nisikilize, elimu kuto kujua kitu haimaanishi ndio uvunje sheria. Kuna vitu vingine lazima ufuatilie kwa utaratibu.
Vitu gani vya kuvunja sheria hivyo vikoba?
Ngoja nikwambie. Ina maana kuto kujua sheria ndio tafsiri ya kuvunja sheria. Kwa hiyo kuna vitu hata kama hujui, tafuta namna nzuri ya kuzungumza na watu.
Ndio.
Mimi hapa sijui namna ya kununua hisa, lakini kuna mtu nimezungumza naye akaniambia niende Jumamosi nizungumze naye anielekeze namna gani naweza kununua hisa. Na hisa inazidi zidi vipi? Kwa hiyo hivyo vitu lazima watu wakae wazungumze, muangalie mnaendaje, mnafikiaje, kwa sababu haiwezekani mtu kwanza, mnaamini vipi kwenda kumpa mtu hela? Huyo mwenzenu anafanya biashara ndogo ndogo, hiyo sio benki. Ndio maana mabenki yanajitahidi kushuka, mabenki yanashuka, yanashuka kwenu ili kutengeneza namna nzuri ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa.
Kweli.
Ndio maana unakuta mabenki sasa hivi yanajiita sio benki nini Upato, sio benki nini Kikoba, benki nini Gulio, ili mradi wafugaji wafanye, ili mradi wakulima wapate, ili mradi mamalishe wapate.
Kweli. Kila mtu anataka aendeleshe biashara yake, miradi yake na kila kitu.
Sasa msipende kuweka hela kwa watu, msiamini watu. Ndio maana mnasema hata serikali inasema anzisheni kikundi, tunawapa mtaji, lakini huo mtaji hampewi bila kufungua akaunti ya benki.
Kweli.
Sasa je, hivyo ndio mnakwama?
Sasa mbona unaondoka mimi sijamaliza?
Sio basi mimi mwanzo nikajua labda salamu.
Nimekusimamisha mimi, umeongea wewe, umemaliza wewe, unaondoka, hujanisikiliza, nimekuitia nini baba yangu?
Basi mimi nikajua salamu, niambie.
Salamu ndio simame wote tunaongea najua hapa.
Basi niambie mama huyo.
Kuna watu walikuwa wanataka kuja kuwazima nafasi hapa, yaani kama ua. Ehe, wana jambo lao. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia ili waje kuonana na wewe. Lakini mimi nikamwambia
Wao walikuwa wanataka nafasi gani wao? Njoo sogea hivi. Wao walikuwa wanataka nafasi gani?
wao walikuwa wanataka sehemu yenye uwanja kama hivi kwa sababu kwao hakuna nafasi.
Ya nini?
Sijajua wana jambo gani, ndio maana nikaja. Mimi nimwambia nafasi ipo na mule ndani hakuna movement, hakuna watu wa kusema wanatoka na kuingia watawasumbua kama mna kitu chenu. Hapana. Ila mimi nitamwambia mwenye nyumba, lakini sehemu ipo kwetu safi, hakuna shida, hakuna nini.
Yaani wanaomba uwanja. Wanaomba uwanja wa nini?
Wana mwari wanataka wamfunde kama ngoma ya ndani.
Ngoma ya ndani. Huyo mwali wa kike wa kiume ana umri gani?
Wa kike miaka 19.
Miaka 19. Mwali miaka 19, mtu mzima hawezi kuwa mwali.
Sasa wanataka wamfundishe kwa sababu wanataka kuolewa.
Wamfundishe nini? Kwa hiyo muda wote walikuwa wapi kumfundisha mpaka mtu ana miaka 19 ndo aanze kumfundisha? Hapo mtu anaenda kufundishwa umalaya. Huyo mtu anasoma asome?
Asomi.
Basi walitakiwa wapambane kwanza, mtu huyo mtoto apate elimu ya darasani kabla hajapata elimu anataka kumfundisha. Hakuna kitu atakachomfundisha zaidi ya umalaya tu.
Hamna umalaya.
Mimi ningekuwa nina uwezo, mimi ningekuwa nina uwezo, hizi ngoma zisingekuwepo.
Ndoa yake ya kwanza kuwa lazima kuna vitu avijue.
Hizi ngoma sio za kumfunda mtu hizi, vanga lingekuwepo.
Kwa nini sasa?
Ndani sasa sio nje.
Nasemaje? Hakuna cha maana wanachofundishana zaidi ya umalaya. Hakuna cha maana wanachofundishana zaidi ya umalaya.
Punguza basi ukali wa maneno.
Hapana, lazima ukweli usemwe. Wewe unamkuta, ngoja nikwambie, hakuna.
Sema anafundishwa.
Unamwona kama huyu wanamfundisha kitu gani? Tayari jitu limekubuu hilo. Tayari mtu kashafika, kashakuwa mtu mzima, ana miaka zaidi ya 18, jitu lina miaka 19. Unasemaje anafundishwa? Anafundishwa nini? Wanaofundishwa ni wadogo. Kwanza kupika, mtu anafundishwa kwenye familia yake. Tabia njema, mtu anafundishwa kwenye familia yake. Usafi anafundishwa kwenye familia yake. Linapokuja swala la kuchezwa, wao wanakuja kumfundisha namna gani anaweza kudumu kwenye ndoa, namna gani anaweza kutumikia ndoa, na ndio maana wanazalisha kizazi cha kipumbavu. Huwezi mtoto mdogo ambaye hajawahi kushiriki vitu vyovyote, nyewe mnaenda kumfundisha namna ya kudumu kwenye ndoa. Mtoto mdogo.
Sasa basi.
Ndio maana ukitaka kuangalia unakikuta kitoto kinakuheshimu vizuri, lakini akichezwa kama alikuwa anakuamkia kuamkii, kwa sababu mafunzo aliyokutana nayo kule anaamini hata wewe anakuweza. Na ndio maana watoto wanaochezwa wakitoka uraiani wanabadilika. Na kama unataka kufanya research na kupata vitu vizuri kama hivyo, waangalie watoto wengi waliochezwa baada ya miaka hii, lazima wazae, lazima baada ya miaka hii, kwa sababu anaenda kujaribu alichofundishwa. Namna nzuri ya kumfunza mtoto ni kwenye familia, kwamba kupika wanapika hivi, usafi ni hivi.
Sasa.
Mfano kama binti, mama ndo anatakiwa uwe rafiki yake, umwelekeze vitu vyote. Wa kiume baba mwelekeze, bwana, ukifanya hivi mtoto wa kiume haruhusiwi kufanya hivi, mtoto wa kiume anafanya hivi, mtoto wa kiume michezo yake ni hii, mtoto wa kiume michezo yake sio hii, mwanaume anatafuta hela hivi na hivi na hivi, mwanaume anatakiwa kuilisha familia hivi na hivi. Toka ukiwa nyumbani unalishwa sumu hizo. Mbona waosha kusikia kesi za jando? Kwa nini ziko tu kesi za kwenye kumfunda mwali, sio Mkoleni, sio wapi, ndio kuna makesi mengi? Kwa nini namnaga kesi za jando? Wanafundisha misingi ya kiume, wanamfundisha jando. Aufundishwi namna ya kufanya mapenzi, hakuna jando hilo, alipo. Unafundishwa uimara, unafundishwa namna gani unaweza kutuliza akili ukakontrol familia. Wewe ndo mwanaume. Unafundishwa namna ya kuzuia tempa yako kipindi unazungumza na watu. Unazungumzwa namna ya mwanaume kuwa simba, yaani kwamba kuna muda sio kuzungumza, kuna muda hata ukifoka watu wanajua kuna chuma kinakuja. Lakini nyinyi hilo sitaki mimi, kiwanja sitoi.
Mimi nimekuja hapa.
Waambie kiwanja hakuna. Na kwa nini unasema kiwanja kipo wakati wewe mwenyewe umepanga? Huyu mamlaka amekupa nani?
Sinaona kwani kipo.
Hakuna. Matumizi ya hapa ni movement zangu. Mimi siwezi kushiriki upumbavu. Yaani kama mimi huo upumbavu siupendi na siwezi kushiriki huu ujinga.
Lakini mimi nimekuja kwa sababu hiyo, umenipa elimu nyingi, lakini
Yaani siruhusu. Nimekupa hiyo elimu, usije ukafanya wewe hata kwa binti yako, usije ukafanya wewe hata kwa mdogo wako. Waacheni watu wasome, wasomesheni watoto. Ndio maana ukija kuangalia kwenye takwimu za shule, mtoto wa kike ana uwezo wa kuongoza kuanzia darasa la kwanza mwisho la tatu.
nimekuelewa, lakini si shida yetu ni kiwanja. Kama umekubali haya sawa basi.
Akipo kiwanja hakuna. Kiwanja hakuna. Na iwe marufuku mwanzo na mwisho wewe kuja kuombea watu viwanja. Wewe ni mpangaji, wewe unamiliki chumba tu, choo chenyewe nimekupa msaada. Hakuna kitu kama hicho. Ndawazimu. Yaani mnashindwa kukaa, mtu unakaa unakuja unazungumza vitu vya kipumbavu kabisa hapa.
Nimekuelewa sawa, nitawaambia.
Hakuna kitu kama hicho. Kuwa balozi mzuri wa elimu, kuwa balozi, waambie mtu kwamba bwana mtoto wa kike atakiwa asome.
Wangekuwepo wenyewe ndio ingekuwa vizuri, wasikize elimu.
Kuwa balozi hivyo. Mpaka mnaleta mambo ya ajabu ajabu hapa. Na kama mnazungumza kitu ambacho shenzi.
Watu wengine sio wakoje jamani. Sisi tumemwomba kitu kingine atuombe vitu vingine, sio sina tuhusu nini.